Usiku wa Januari 10 ya mwaka 2022, moja kati ya tukio ambalo limetikisa mkoani Kigoma ni juu ya mtu mmoja ambaye hajafahamika jina lake kuuawa na jeshi la polisi kwa tuhuma za ujambazi wa kutumia silaha katika eneo la Serengeti, mtaa wa Mkombozi, kata ya Mrusi, wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP James Manyama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo pia amesema majambazi hao walikuwa watatu akiwemo marehemu ambao walivamia nyumbani kwa Kastori Bernard na kutaka kumpora pikipiki, lakini pia wakamjeruhi katika paja la mguu wa kushoto, na ndipo kikosi cha jeshi la polisi kilifika katika eneo la tukio wakishirikiana na wananchi, ambapo waliweza kupambana na majambazi hao na kisha kufanikiwa kumuua mmoja baada ya kurushiana risasi. Hapa na kukutanisha na mke wa Kastori Bernard, mwanamke ambaye amepambana na jambazi usiku wa Januari 10 ya mwaka 2022 na kuonyesha ujasiri wa hali ya juu, ambapo mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu pamoja na kamanda huyo ACP James Manyama wameweza kumpongeza kwa kuonyesha ujasiri na uwezo wa hali ya juu katika kupambana na majambazi yao.
Muda huo ilikuwa kama mida ya saa 4 kasoro. Ehe. Wakati na deki nikawa nimesikia nini? Mungurumo. Wakati nasikia mungurumo, ikabidi nitoke nje nikawafungulia. Alikuwa na mdogo wangu wa kiume. Huyo wa pikipiki.
Ulikuwa unasikia mgurumo wa nini?
Ndio nikaja nikafungua mlango, alikuwa na mdogo wangu wa kiume. Yule mdogo wangu wa kiume alikuwa amebeba mtungi wa gesi. Yeye akawa ametangulia kufanyaje? Ingiza mtungi ndani. Yeye akabaki hapa nje. Mimi nikawa nimeingia ndani kuendelea na usafi. Wakati nimeingia ndani kwa usafi, kabla kabisa sijanyanyua ndoo, nikasikia kishindo, mtu anapiga kelele kweli hapa uani. Nikawa nimetoka ndani. Nilivyotoka ndani nikadondokea pale. Nilivyodondoka pale tukaanza pigana na mwingine. Mume wangu akawa na yule mwenye bastola. Ila mume wangu alikuwa ameshapigwa bastola ya hapa nani kwenye mapaja. Hasa hapo hapo wakati tunapigana sikujua mume wangu amekimbiaje. Alikimbia mpaka kule kwa jirani. Alikimbia kwa jirani kule mbele. Sasa mimi nikabaki nafanyaje, nafukuzana na huyu aliyekuwa anataka kuchukua pikipiki. Wakati nafukuzana naye hapa, akataka kuburuza nini pikipiki aipeleke, nikashika kwa nyuma. Hivyo shika kwa nyuma, kumbe alikuwa ameshika nini kigongo. Akataka kunipiga, nikajibanza kwa nyuma wa huu mlango. Akawa amewasha ile pikipiki, maana ile pikipiki ilikuwa na funguo pale pale. Akawasha, nikakimbizana naye, yupo shemeji yangu ndio tulikuwa tunakimbizana naye, yeye akawa amedondokea hapo kwenye mawe, akawa ameumia. Ikabidi yeye akashindwa kukimbia. Mimi nikakimbizana naye, nikafukuza naye, niko napiga kelele. Mpaka wakati tunataka kukaribia kwenye barabara, ndio nikasikia kama kelele kwa jirani, mume wangu anapiga kelele. Ikabidi mimi nifanyeje? Nilivyorudi kufika pale kwenye mlango wa jirani pale ndani kabisa sebuleni, wanatoka chumbani, amebeba begi mgongoni. Alipobeba begi mgongoni, nikaanza kukamata naye. Kamata naye, kamata naye, vurugu vurugu, akapiga bastola. Ile bastola ilikuwa haina, sijui kama ilikuwa ina risasi au la, ikawa haijatoka. Akapiga tena ya pili, ikawa haijatoka. Ndio majirani wakawa wamefika na kuanza kunisaidia. Baada ya kunisaidia, yule jambazi akataka kuruka. Akataka kuruka, akapitia apite kwenye nani, kwenye mabanzi aliyoweka uzio. Ndio nikamkamata tena nini mashati. Nilivyokamata zile shati zikawa zimenichana hapa mkononi hapa. Ndio wale sasa akavua lile koti. Nikabaki tena nimeshikilia lile shati lake. Ndio wale majirani sasa wakawa wameshakusanyika, ndio kumzunguka, ndio kumkamata.
Naitwa Mika Ndaba na ripoti, ripota wa Ayo TV Kigoma, Ali Dreams, TZA.